Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumerudi tena katika uzito wa siku ya mama. Uzito, utukufu, ukarimu na kujali siku ya mama. Wamejali, wamekirimu, wamefanya maajabu wanadamu katika kukumbuka siku ya mama. Isipokuwa mimi naona tu kwamba ni kidogo sana, lakini ambaye hashukuru kidogo na kingi pia kikija pengine huenda asishukuru. Tuko katika kutaja mazuri yaliyosemwa na Qur'ani na ya muhimu yaliyozungumzwa na kitabu hiki wakati wa kumheshimu mama. Katika sura nyingine hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza kuhusu wazazi, mama akiwa kiongozi wao, wa wasaina al-insana biwalidayhi, tumemlazimisha. Mwenyezi Mungu akariri tena, ameirudia tena mitaa mengine ya Qur'ani. Tumemlazimisha mwanadamu biwalidayhi, kwa wazazi wake wawili, ihsanan, kuwafanyia njema kadha wa kadha. Kisha Mungu asema hamalathu ummuhu. Mungu amelirudia tena neno hili kuwaonesha waliozaliwa umuhimu wa kazi iliyofanyika kwa mzazi wao, haswa mama. Hamalathu ummuhu, alibebwa na mamake, kurhan, katika kumbeba ilikuwa dhiki, wa wadhaatuhu kurhan, na katika kumzaa kulikuwa dhiki. Anabadilika mood zake mwanamke, anakaa, uchungu unakuja ule, unaweza kuchukua zaidi ya mara moja, aweza kuchukua zaidi ya siku moja. Kwa hivi hamalathu ummuhu kurhan, mamake alimbeba kwa dhiki na mashaka. Wa wadhaathu kurhan, na akamzaa pia kwa shida. Hakumzaa, hakuna mama huzaa huku yuwacheka, hakuna mama huzaa huku yuwaimba, hakuna mama huzaa huku anakula. Ilikuwa kule kuzaa pia ni vituko vyengine. Ukitaka vijua kwamba ni vituko kweli katika yaliyotokea, angalia kimo cha aliyezaliwa na aliyemzaa na kadhalika na kadhalika. Wa hamluhu wa fisaluhu, kubeba mimba ya mtoto huyu, wa fisaluhu, na kubeba muda wa kumnyonyesha, 30 shahran, ni miezi 30. Hatta idha balagha ashuddahu, mtoto anapofika kuwa mtu mzima wa kukumbuka, wa balagha 40 sanatan, akakumbuka muda wa miaka 40 wa umri wake huyu mwenye kuzaliwa. Qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'matak, ewe Mwenyezi Mungu niwezeshe niweze kushukuru neema zako, allati an'amta alayya, ulizonipa mimi, wa ala walidayya, na ulizowapa wazazi wangu, wa ana a'mala salihan, nifanye niweze kuwa mtendaji wa mazuri, tardhahu, unaoyaridhia, kama mimi nilivyozaliwa. Wa aslih li fi dhurriyyati, mimi nimezaliwa na mamangu, leo nimefika umri wa miaka 40, nimekumbuka kazi na ihsani na juhudi alizochukua mamangu mpaka mimi nikatokeza na nikafika nilipofika, kuninyonyesha na kadhalika, kunihifadhi na katika Afadhali nguo, afadhali blanketi akose yeye la alikuwa linifinike mimi. Afadhali nguo zake azikose yeye lakini zikae kunifinika mimi. Ikiwa mimi nilifanya hivyo, sasa nakwambia Mwenyezi Mungu wangu, nijalie mimi niweze kuwa mtendaji mazuri, wa ana aamala salihan, niweze kufanya ya kupendeza, tardhahu, ambayo yatakupendeza wewe Mwenyezi Mungu. Wa aslih li fi dhurriyati, na mimi unifanye mwema, unitengezee watoto wangu kama mamangu alivyosimama akanitengeza mimi, nikaweza kutengeza, nikaweza kuleta na wenzangu, basi nijalia kwa watoto wangu pia niwe mtoto mwema. Mimi natubu kwako ya Rabbi. Haya ni mambo ambayo yameguswa na kuelezwa katika mitaa ya Qur'an. Amepatikana mwanamke, amepata mwanamke ala takrimin khas, kwa heshima maalum, special heshima aliyopewa mama fi dini lislami, katika dini ya Kiislamu. Kuna mtu amesherehekea juzi Mother's Day, kusherehekea heshima ya mamake. Amelewa usiku mzima mpaka ameamka, hakumbuki tena tarehe ngapi wala ilikuwa Jumaa ngapi. Ikiwa heshima itakuwa ni hiyo, wacha tu. Kwa hivi fajaala laha maratiba alia, Qur'ani imempa mama mzazi vyeo vya juu wa murtafia na vya kupanda, an ghairiha min albashar, kuliko mwanadamu mwingine yoyote. Mama amepewa heshima, amepewa vyeo vya juu vilivyoenuka kabisa kuliko wanadamu wengine wasiokuwa kina mama. Naam, Mwenyezi Mungu amemfanya mama kumpandisha katika ukarimu mkubwa katika dini ya Kiislamu. Ameheshimiwa mwanamke kupewa mazuri na makubwa makubwa. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu amemjalia mwanamke kuwa na cheo chake cha hali ya juu kilichoenuliwa na Mwenyezi Mungu kuliko mwanadamu mwingine yoyote. Peleleza. Ikija kuambiwa kwamba mwanadamu amepangiwa kumfanyia heshima mzazi wake, na kisha ije kwamba mamake alimbeba au mamake ndiye alibeba mimba hii, mamake ndiye aliyekuwa mlishaji wa mtoto huyu tangu hana fahamu. Haya ni mambo, ni cheo amepewa mwanamke. Hata huyu baba ambaye naye ameambiwa pia aheshimiwe, imekuja wawasaina linsana biwalidaihi, wamehusiwa, wamelazimishwa wanadamu wawafanyie wazazi wao. Lakini na huyu baba pia naye ni mtoto wa mwanamke. Huyu mama amepewa yeye jukumu la kuongeza wanadamu katika ulimwengu. Wanakuja binadamu kwa uwezo mkubwa. Leo kama twatizama na kama tunaangalia kwa macho ya uadilifu lau si mama hakungekuwa na binadamu duniani. Lau si mama kuwazaa walioko, kungekuwa hakuna mwanadamu duniani. Kukiwa kumekosekana mwanadamu duniani, kungekuwa na dhiki ya maajabu. Kwa hivi mwenyewe Mwenyezi Mungu kwa ukarimu wake amempa mama aliyetuzaa na mama mwingine na mama mwingine na mama aliyemzaa fulani na kina fulani, amempa heshima kubwa. Lau si wao hawengekuwa kumepatikana watu katika maisha. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipita au akiona watoto wa kike wale ambao Ni wazazi. Nabii Muhammad alikuwa akiadmaya sana jambo lao, akisema hawa ni wale hamilatun, hawa ndio wabebaji mimba za umma wote duniani. Murdhiatun hamilatun murdhiatun, hawa ndio walishaji wa kwanza. Wewe heshimu kampuni yako kwa sababu ya kulisha. Wewe heshimu babako kwa sababu ya kulisha. Wewe waheshimu aliyefanya, aliyechukua, aliyekupa kwa sababu ya kulisha. Kabla hujakumbuka yoyote, mkumbuke mamako. Nabii Muhammad yasema hawa ni hamilatun, ni wabebaji wa mimba za wanadamu wote. Hakuna mwanadamu amezaliwa na mume. Kisha murdhiatun, hawa ndio waliowapa chakula wanadamu wakiingia duniani, ndio waweze kuishi, wawe watu wakikamilika. Waliopewa na chakula cha kwanza waliotoa ni mama zao. Rahimatun, wenye rehma sana, ikiwa mtoto wake halali na yeye halali, ikiwa mtoto wake ameugua na mama yuwaugua, ikiwa mtoto wake amekataa maji mama anashtuka, ikiwa mtoto wake amekataa kunyonya mama anababaika. Kwa hivi hiki ni cheo kikubwa ambacho twafaa kweli kuikumbuka siku ya mama. Nawaambia waliokumbuka, nawaambia na kina mama muliokumbukwa, congratulations. Kwa hivi ilikuwa ni siku iliyokuwa na furaha zake. Sasa mwanadamu yoyote ambaye yuwamtesa mamake, hasa mama, mwanadamu yoyote ambaye yuwamtesa mamake, mwanadamu yoyote achukia katika dunia akawa amchukia mamake, ami madha bwana hani bambi bwana, mimi madha bwana yalqa aliqaba shadidi fi dunya wal akhirah. Huyu ni mwanadamu, wanavyuoni wa upekuzi wa mambo yendavyo wasema atateseka mtu namna hii duniani na kule akhira. Twenda kwamba watuaddu lummu aktharu lashkhasi haqqan fi suhbati linsan. Pasikize vizuri wewe uliyezaliwa na mama, katika heshima zako kubwa, toa aliyekuleta duniani, toa kwa aliyekuleta duniani. Sasa wanavyuoni wanatuambia wafuatilizi wa mambo haya, watuaddu lummu aktharu lashkhasi haqqan, wanahesabiwa kina mama ndio waliopewa, ni wanadamu waliopewa haki kubwa fi suhbati linsan, katika wanadamu kukaa nao kina mama. Ukiwasikia mambo yao na waliopewa ni sharaf, ni heshima kubwa waliopewa wanaposuhubiana na mwanadamu yoyote. Hadithi iliyokuja, hadithi kubwa, hadithi muttafaqun alayhi kwa vyeo vya maneno ya Mtume, ni hadithi sahihi sana. Amepokewa Abi Huraira, huyu ni mfuasi wa Bwana Mtume na alikuwa ripota wake. Ripota huyu amepokea radhiallahu anhu kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu, kulitokea kisa mbele ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, asema Abi Huraira, jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam alikuja mtu mbele za Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nawapa pongezi watu waliokuwa wafuasi wa Nabii Muhammad, namna alivyomtambua mama kiasi hiki kinachokuja. Qala rajulun jaa rajulun ila rasulillah, alikuja mtu kwa Mtume Muhammad, rehma na amani imfikie Nabii Muhammad. Faqal, huyu bwana akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, man ahaqu nnasi bihusni sahabati, ni mtu gani duniani ambaye astahiki kupata urafiki mzuri wangu? Nani nifae kukaa naye kwa wema na ihsani mimi mtu? Qal, Nabii Muhammad akamjibu huyu sahaba, anayestahiki kupata ihsani kubwa kutoka kwako, ummuk, ni mamako aliyekuzaa, na mengine, na watakuja wanaomhusu mama pia wanapitia wapi. Qal, bwana akauliza suala la pili, thumma man? Ehe, la kwanza nimejua ni mama, wa pili ni nani? Qala, Nabii Muhammad akamwambia ummuk, wa pili pia ni mamako. Akauliza tena huyu bwana, thumma man, mwingine nani? Nabii Muhammad akamwambia ni mamako. Kisha huyu mtu la mwisho akauliza thumma man, mama umemtaja mara tatu ya Rasulullah, huko mbele kisha nani? Mtu namba 4 akamwambia ni babako. Hadithu muttafaqun alayhi. Kutajwa anayefaa kupata usuhuba wako mwema, yani kukaa naye vizuri. Nabii Muhammad amekariri mama ni namba 1, ni namba 2, ni namba 3, namba 4 ni babako. Hawaipendi mababa wengi hadithi hii, lakini nisemwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na amri zatoka kwa Mwenyezi Mungu. Nimewasomea ya Mungu kwanza, asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba Mwenyezi Mungu amepanga kwamba wawasaina al-insana biwalidayhi, tumemuhusia mwanadamu kuheshimu wazazi wake wawili. Ilipokuja tu mbele yasema aya hamalathu ummuhu, katika yaliyofanya jambo hili liwe lifanywe kwa uwezo wote, hamalathu ummuhu, kumbuka mamako ndiye aliyebeba mimba yako, wahanan ala wahanin, ameibeba kwa dhiki juu ya dhiki, wafisaluhu fi amain, na kukunyonyesha kwa muda wa miaka miwili. Hawafiki wenzetu siku hizi miaka miwili kwa sababu wanazozijua wenyewe, lakini aliyoyafundisha Mwenyezi Mungu aliyekuumba wewe na mamako na babu yako na nyanyako, asema wafisaluhu fi amain, mtoto anyonyeshwe miaka miwili. Anishkurli waliwalidaik ilayya almasir, niheshimuni, niabuduni mimi, munishukuru mimi, na wale watakaokuwa subhanallah, nishukuruni mimi na wazazi wako kwa sababu ya umuhimu huo. Sasa yakiendelea haya, habari inayotufikia ni kwamba adduai wa taatiha walistimau ila hadithiha. Be careful. Katika hatari iliyoko dini ya Kiislamu, Nabii Muhammad amesema katika maafa ambayo najua yatawafikia, na hayo ni mambo yatatokea katika mwisho, katika kiyama. Mkiona mambo hayo yamezidi, jua kiyama hakiko mbali na nyinyi. Nini ya Rasulullah? Asema antalida al-amatu rabbataha, wanawake badala ya kuzaa wakaheshimiwa, ni kuzaa wao wakaheshimu wao watoto. Ah, huyu bwana siku huyu ambiwa nini? Huyu ankuwa profesa, Huyu ankuwa nini? Wajua kibarua chake mwenyewe hivyo ni atakavyo, wajua hivi, wajua vile. Haya ndio mambo wanaopata kina mama siku hizi. Fulani njoo. Madhe, mimi nachelewa kazini bwana. No, no, no. Madhe, siwezi kuacha kazi ya watu kwa sababu wewe, mwambie watu, sema kama ni mtumishi nikutilie. Kuna watu wa kukosa adabu hivyo kuambia mama zao mchana mbele za watu. Wachunge sana, si mambo mazuri sana. Wanavyuoni wasema katika adabu zilizopangwa hapa ni nne. Ya kwanza, albirru, kumfanyia wema mamako, wa taatiha, na kumsikiza atakalo, lauda liyo amekuamrisha maasia, lakini lolote nipikia, nioshea, nifanyia, una wajibu wa kumtumikia mamako aliyesema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walistimai ila hadithiha, na kusikiza anayokwambia. Ndiyo twasoma, kuna mtu atasikiza 3-4 hours lecture ya lecture ya lecturer, lecture ya professor, lecture ya whatever, mwalimu cheo chake, lakini kumsikiza mamake aona ni kupoteza wakati. Ha, sema mama, wallahi mama na haraka, wallahi, basi ha, nenda. Kama una haraka nenda mwana, kafanye shughuli zako. Ukaona dude lilivyojaa ujinga na upumbavu, akatoka kweli akenda. Kwa hivi wamepata hasara. Msiona hivi kupewa maua ya siku moja mkaona wamfanyiwa mambo makubwa. Atatukanwa mwaka mzima, atakumbukwa siku moja ya aliyozaliwa ndio, au siku iliyopangwa na jumuiya za madola kwamba kuna siku impangiwa kutambuliwa mama. Walistimai ila hadithiha, mamako ataka kusikizwa anayokuzungumzia. Kuna kukupa amri ni jambo fupi, niletea maji, ni jambo fupi, lakini kuna kukwambia mama uko kaa chini, mimi nina habari nitaka kueleza. Ukajifanya mama fala huyu ana habari ya kuni, mama ajua cheo changu kweli, mama wanijua mimi sasa, mama mimi naendelea kuchukua uprofesa hivi karibuni, mama mimi sasa ndiye MD, mama mimi sasa ndiye director, mama ndiyo. Ukachamka chamka na upuzi upuzi wako mwingi, lakini tena umsikilize mamako bikulli ihtiramin, kwa heshima yote, kaa alipokuita, wa insat, na unyamaze kimya mama yuwasema, wa adam listihza, usimwitikie kuja kumteza shere. Visa hivyo madha mama, visa hivyo mimi shamsoma skuli, wallahi kusema kweli mama uko nyuma sana. What else, what else, what else? Tutaonana kipindi kijacho. Kipindi cha heshima ya mama chaendelea. Hatutafanya kama wenzetu kwamba ni jambo la siku moja tulikesha. Tutaendelea, Mungu akipenda, tutaonana tena. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba dakika, nusu dakika kuwaombea mamama wote ulimwenguni. Mamama wote ulimwenguni, Mwenyezi Mungu awajalie wapate heshima zao. Mwenyezi Mungu awakundulie kuwapa wema na uongofu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.